Watoto na malaika shangilie.
Na malaika sawa, sawa, uimbe. Malaika shangilieni, na malaika watoto na malaika
Malaika shangilie.
Na malaika watoto na malaika shangilieni.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikisimama hapa nashukuru Mungu kwa ulinzi wake na baraka zake. Nazidi kumshukuru kabisa. Kitu yenye ningependa kuwakumbusha, tunaenda kufunga mwaka. Mkumbuke Mungu juu ya mtoto wako. Ukiomba usijiombee wewe mwenyewe, uombe baraka zako. Mkumbuke mtoto wako. Na tena kumbuka, wewe ni mwalimu wa kwanza kwa mtoto wako. Mimi ni mwalimu wa pili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko na wimbo tutawaka.
Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba, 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 ni mkono wa Mungu kufika hapa. Umenibeba, umenibeba, ni mkono wa Mungu umenibeba.
Praise the Lord. I have a memory verse from the book of Matthew chapter 6 verse 1. It says, "Arise and shine, for your light has come."
Praise the Lord. Praise the Lord once more. I have a memory verse from the book of Matthew chapter 19 verse 14. It says, Jesus said, "Leave the children come to me and do not stop them."
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina yangu naitwa Joyce wa Kesho, nimeokoka na mpenda Yesu, niko na memory. Waefeso 6 mlango wa kwanza hadi wa 3 unasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana haya yake, heshimu babako na mama yako upate heri ukae siku katika dunia.
Praise the Lord. Na memory verse. Praise the Lord. Genesis 1:1, it says, "In the beginning, God created heaven and earth." Praise God. Praise God once more. I have a memory verse from the book of Exodus 14:14. It says, "The Lord will fight for you, only need to be still." Praise the Lord. Praise the Lord once more. My name is Tamara and I have a memory. Philippians chapter 4 verse 13. He says, "I can do all things through Jesus."
Praise God. Praise God once more.
My name is Eric. I have a memory verse from the book of Proverbs chapter 6 verse 1. It says, "My son, do not forget my teaching. Remember what I tell you to do."
Tuwapigie watoto wetu makofi mazuri. Watoto, watoto, hamjambo? Niko na maswali. Nani yuko tayari kujibu? Nani yuko tayari kujibu? Wazazi wawili wa Yesu wanaitwa nani? Mkono hapa. Amepata? Mary and Joseph. Mimi nimeuliza Kiswahili, wao wamejibu in English. Amen, tuwapigie makofi mazuri. Swali lingine, Yesu alizaliwa wapi? Hapa. Tumpigie makofi mazuri. Wow. Ehe. Hapo mahali Bethlehem alizaliwa upande gani ama ni wapi? Kulikuwa kuna nini? Hayo maeneo. Hapa. Wow, tuwapigie makofi mazuri. Hata maswali yangu yameisha. Bwana Yesu asifiwe. Tunaamini kwamba watoto wanaendelea vizuri. Tunashukuru wazazi kwa kuendelea kuwalea na pia kusimama nao katika maisha yao. Amen. Mwalimu amesema kwamba mzazi ndiye mwalimu wa kwa. Asante, naamini hilo mumelishika vizuri. Tuombe kwa ajili ya watoto wetu. Baba Mungu wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu tunakushukuru Bwana kwa ajili ya zawadi ya watoto ambao Bwana umetupa kama wazazi, na Baba tunawakabidhi Bwana mako mikononi kama neno lako linavyosema ya kwamba Bwana tuwaache watoto wadogo Bwana wakaje kwako, maana ufalme wa mbinguni Bwana ni wao. Tunawapa wakabidhi mbele zako, tunaomba kwamba Bwana ukaendelee kuwalinda tunapotamatisha mwaka, ikiwa leo ni Jumapili ya mwisho ndani ya mwaka huu. Tunaomba neema tele, tunaomba baraka zako, tunaomba Bwana ushindi wako uzidi kuonekana ndani ya maisha yao, ukawatetee katika kila jambo wanalolifanya, ili zaidi ya yote Bwana ukainuliwe, kwa sababu Bwana mwaminifu. Tena Bwana wanapojitayarisha hata kurudi katika shule zao, tunaomba kwamba Bwana utawapatia nguvu, neema, uzima na afya njema ndani yao, ili kwamba Bwana katika yale masomo ikazidi kuwasaidia katika maisha yao, maana wewe ni Mungu mwaminifu. Hata wazazi tunawakabidhi Bwana makao mikononi, ya kwamba Bwana hutawapungukia kamwe katika maisha yao unapotafuta kwa ajili ya watoto hawa, ili jina lako liendelee kuinuliwa, kwa sababu Kristo unastahili. Tunaomba yote kwa imani kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Tuwapigie makofi watoto wetu, makofi mazuri.
Haya, watoto wakirudi tupate kina mama. Kina mama wa leo, mtafuteni Bwana. Kina mama wa leo, mtafuteni Bwana, kwa maana yeye anapatikana, yeye anapatikana, yeye anapatikana. Mtafuteni Bwana, kwa maana yeye anapatikana, yeye.
Bwana Yesu asifiwe. Wamama, naona wengine bado wanaweza Ke Ashley Rukia Ali ameomba maombi kutoka kwetu, asema miguu hawezi kukanyaga. Ni mzazi wa Ashley. Asanteni.
Wa baba.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa baba tutaimba 106 mwamba wenye imara kwako nitajificha. La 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 la. 1 2 3 4. Mwamba wenye imara, mwamba wenye imara, kwako nitajificha. Wanaume wamekula vizuri na wako na besi kubwa sana. Waimbe, eh. Nasikia wananguruma vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mkikaa pale mnaweza neutralize kidogo hiyo besi, sawa sawa. 1 2 3 4. Mwamba wenye imara, mwamba wenye imara, kwako nitajificha. Kwako nitajificha. Maji hayo na damu, maji hayo na damu yaliyotoka humu, oh, yaliyotoka humu. Unisafi na dhambi, unisafi na dhambi, unifanya mshindi. Unifanya mshindi. Kwa kazi zote pia, kwa kazi zote pia, sitimizi sheria, sitimizi sheria. Nijapofanya bidii, nijapofanya bidii, nyekelea na vumbi, nyekelea na vumbi. Oh, hayaishi makosa, hayaishi makosa, ndiwe wa kuokoa, ndiwe wa kuokoa. Sina cha mkononi, sina cha mkononi, naja msalabani, naja msalabani. Nilitubu nifike, nilitubu nifike, mnyonge nishike, mnyonge nishike. Mbele mchafu naja, mbele mchafu naja, nioshe sijafaa, nioshe sijafaa.
Pate praise.
Tupate kusimama tukamsifu.
Kuabudu, twaliinua jina lako takatifu, Mungu wa Israeli. Wewe ni mwanzo na wewe ni mwisho, wewe ni Alfa na Omega Jehova. Haulinganishwi wala ufananishwi, mfalme wa amani, na fadhili zako Bwana ni za milele na milele. Utabaki kuitwa Mungu milele yote. Wewe ndiwe mmiliki wa milele na milele, na jina lako Bwana li juu ya majina yote ya dunia hii. Hivyo asubuhi njema ya leo Mungu, tuko mbele zako, tunanyenyekea Jehova, tukuitisha jina lako takatifu katika maisha yetu. Wacha Mungu Baba yetu wa mbinguni ukapate kutukuka katika kila mmoja siku ya leo Bwana, ukapate kukutana na mahitaji ya watu wako siku ya leo Mungu, ukapate kukutana na watu wako Jehova katika mapito mbalimbali Bwana, ukapate kushuka na kutenda Jehova Jire. Badilishia Bwana maisha mapya watu wako, tukiwa Bwana tuko katika hali ya kumaliza mwaka Jehova, tunadai neema yako Bwana ikapate kutembea pamoja nasi Jehova Jire. Zimebakia siku mbili kumaliza mwaka huu. Wacha Mungu wa mbinguni ukatukuke ndani ya maisha yetu Jehova. Tuondolee mitego yote ya ule mwovu shetani, tuondolee vizuizi vyote Jehova, tuondolee magonjwa yote ya kimapepo, kila roho zinazotafuta maisha ya watu wako Bwana tunazishika mateka asubuhi njema ya leo, tukizisambaratisha katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu wa mbinguni, tukuka mfalme wa amani, kwa sababu wewe ni Mungu. Ulinzi wako uwe juu ya maisha ya kila mmoja wetu. Na Baba wa mbinguni, kama jinsi tulivyoingia katika nyumba yako Jehova, wacha tusitoke watu wa kawaida Jehova, wacha tusitoke jinsi tulivyoingia, bali wacha Mungu wa mbinguni, tunapotoka mahali hapa tuwe tumefunguliwa, tumebarikiwa Jehova Jire. Tunaomba uwepo wako Bwana ukatembee nasi katika ibada hii, vipindi vyote Bwana mikononi mwako, katika neno Mungu tukuone. Wacha ukajitukuze Baba yetu wa mbinguni, kwamba ibada hii Mungu ikakupendeze wewe. Tukiwa katika mlima huu Mungu, tunahitaji rehema zako Bwana. Wacha uwepo wako Bwana uzidi kutawala katika anga hii. Kila roho za kuweza kukamata watu wako katikati ya ibada, kuweza kuwafanya walale hata kupokonywa Bwana revelation zako Jehova Baba, tunashika mateka, tunaharibu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila mmoja ajazwe na uwepo wako na nguvu zako mfalme wa amani, na wacha Mungu wa mbinguni roho zetu zikapate kushibishwa na wewe kuanzia sasa hadi tamati. Tutaendelea kulisifu jina lako, na ni kwa Yesu Kristo Bwana wetu, amen.